Na tunakuja tuna disrespect viongozi. Unajua sometimes kitu inaweza happen na ikuwe ni wewe mwenyewe umejiweka kamba kwa shingo bila kujua. Okay, tunaomba, tunasema tunaomboleza, ni uchungu kwa wazazi ambao wamepoteza huyu ndugu yetu, lakini sometimes sisi vijana mostly wanaharakati na wanasiasa tuache kutumika. Kiongozi pale nje atakutumia udhalilishe kiongozi mwingine kwa mnajili atakupatia pesa, na wewe huyu kiongozi akishakupatia pesa utatumika uanze kuanika kiongozi mwingine pasipo kujua haya unafanya yatakuja kukukula mwenyewe. Mimi nataka niseme hivi, tumeona sana vita vya Langat na Gachagua, na Gachagua amekuwa akiingilia sana Langat na amemuingilia sana na mimi nikashindwa kuelewa mbona Gachagua anaingilia Langat hivi sana. Ndo kama tukisema uende kawa Gachagua anahusika, huenda ikawa Gachagua anahusika na maafa ya huyu kijana. Unajua sasa hii tunajua unaweza vaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Unaweza kuwa unataka uonekane kwa watu we ni mzuri, lakini matendo yako na tabia yako mwenyewe ndo unajua. Mimi lakini nataka niseme hivi, hivi majuzi hata ijachukua muda mrefu, Gachagua akasema mahali vijana hao wanauawa ama hao vijana ambao not kuuawa, hao vijana ambao wanatekwa nyara, alisema anajua mahali wanawekwa, floor 21. Mimi nikajiuliza, Gachagua akiwa naibu rais, hii abduction haikukua, mbona inakuja saa ile amekuwa impeached? Na ndio kwa maana nataka tuangalie both side, tuangalie sehemu zote, tusiangalie sehemu moja. Tujiulize hii, Gachagua alipokuwa naibu rais hakukuwa na mambo na utekaji nyara, mbona wakati tu alipotung'atuliwa mamlakani utekaji nyara wa vijana ukaanza? Mimi ndo kitu najiuliza kabisa, kwa sababu wakati serikali ya Kenya Kwanza ilipofomiwa hakuja kuwa na mambo kama haya. Wakati Gachagua yeye ndo amekuwa naibu rais, lakini wakati Gachagua ameng'atuliwa mamlakani, tunaona saa hii utekaji nyara ikaanza. Gachagua mmoja huyu akaongea kwenye media za Kenya akasema yeye akona ushahidi mahali vijana wanatekwa nyara wanawekwa room floor number 21. Ingekuwa ni mtu mwingine ameongea hivyo, angekuwa ashachukuliwa hatua. Serikali, mbona mnazembea wakati mtu kama huyu ni mchochezi na unaona mambo ya mauaji yangali yanaendelea? Mimi wacha niseme hivi, tukisema Gachagua huenda anahusika, mkono wa Gachagua huenda unahusika, tutakuwa tunaongea uongo. Hii ni swali tunafaa jiulize sana, tusichukulie vitu zingine kama mzaha, maana ukiangalia saa hii Gachagua amekuwa mchochezi mkubwa zaidi, na tunamuona kila mahali akienda ni uchochezi, anawachochea Wakenya. Gachagua ni wale watu hawataki amani. Gachagua wanataka vita, umwagikaji wa damu, uporaji wa mali, mauaji. Hiyo ndo furaha ya Gachagua. Yeye hakuna mahali anataka Mkenya akuwe na amani. Hakuna mahali Gachagua anataka aone nchi wa Kenya wakiwa wameshikana. Yeye anataka alete kitu inaitwa ukabila, na ndo unaona wakati wote akiwa mamlakani alikuwa anaongea kuhusu ukabila.
Mimi mwenyewe najua 1992 Ruto na Njonjo walitaka kumaliza kitu inaitwa ukabila, na ile kitu yenye Ruto ako saa hii ni kumaliza ukabila, na GASHAGWA anajua ukabila ikimalizwa Kenya, ujanja yake itakuwa imefika mwisho. Ndiposa GASHAGWA anapiganisha Wakenya na serikali, aone ukabila bado inaendelea kumea na inaendelea kukua. Viongozi ambayo mnaandamana na GASHAGWA, shame on you. Ninashangaa ukiangalia kiongozi kama Kalonzo mwenye ana heshima yake, mwenye ni mwanasiasa mkongwe na mkomavu, anashikana mtu kama GASHAGWA wakati anachochea Wakenya, anataka vita, wakati GASHAGWA yeye anaenda kinyume hata na mahakama, anaanza kupiga siasa na tayari yeye ameng'atuliwa mamlakani. Mimi wacha niseme hivi, nyinyi viongozi, nikiangalia mwingine kutoka Western anaitwa Malala, ati kwa sababu amewekwa kwa DCP, chama cha kusikiza tune, chama cha kusikiza uchochezi, chama cha kugonganisha Wakenya, chama ambacho hakina mwelekeo, kinafanana kama mwenyewe. Mwenyewe anavaa red na chama yenyewe sijui inavaa blue. Unapata ni chama imechanganyikiwa, chama ambayo haina mwelekeo kabisa. Ukiangalia watu kama kina Natembeya, nashukuru sana Wajackoyah. Wajackoyah amekuja kusema vizuri sana, amejitoa kwa hii group ya kina GASHAGWA. Maana Wajackoyah amejaribu kusikiza ajenda yao, hawana ajenda ya Mkenya. Ajenda yao ni Ruto must go. Hawana ajenda yenye wanaambia Wakenya. Hakuna mahali GASHAGWA na kikundi chake amesema ati wakiingia watafanyia hii Wakenya. Ajenda ya GASHAGWA ni Ruto must go. Hiyo ndo ajenda. Ajenda ya Natembeya ni Ruto must go. Ajenda ya kina Kalonzo. Yani hawa ni mafailure. Na mimi nina imani na nina imani kubwa kabisa 2027 Ruto anarudi. Hii ni 10 bila break. Na mimi wacha niwaambie nyinyi ambaye mnabweka bweka, mnabweka bweka ni kama hamjielewi. Siogopi kuwaambia hivi, 2027 mnaenda kujionea kwa macho Ruto akiapishwa, mnaenda kujionea kwa macho Ruto akirudi kuongoza Wakenya, mnaenda kujionea kwa macho. Na hii ni kitu ninawapatia free, ninawaambia free, maana mimi sioni mtu wa kutoa Ruto hapo, sioni, sioni. Hao wote ni upepo, na hiyo yote mmechanganyikiwa. Hii inaitwa group kuchanganyikiwa. Sasa hii tunaona mmekuja na kitu inaitwa macousins. Tangu lini Mkikuyu na Mluya wakawa macousins? Bwana, mwache kucheza na akili ya Wakenya. Hakuna mahali Mkikuyu ama Mluya ati sijui Mkamba ati mnaitana makazini. Bwana, hii siasa ya peni nane hatutaikubali.